ZRA, karibu.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, sisi ni Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Tumepata fursa ya kuwepo leo siku zote tano za maonyesho ili kuja kuthibitisha maono yako wewe, maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba huduma za kodi Tanzania zisiwe kikwazo cha kufanya biashara. Tumekuwa hapa tukiwasikiliza wafanyabiashara, tumekuwa hapa tukionyesha namna gani tuna facilitate huduma zao, ikiwemo kuonyesha mifumo ambayo tulionayo ili biashara zao ziweze kwenda vizuri na waweze kulipa kodi zao huku wakifurahi. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa tamasha la Kizimkazi. Hii ni fursa kubwa mbili. Kwanza, shughuli zote ambazo zimefanyika zimeongeza kipato, lakini mimi kama msimamizi wa kodi naona pia kuna kodi kubwa ambayo tutaikusanya kwa tamasha hili la Kizimkazi. Lakini pili, fursa nyingi za kibiashara zimeelezwa hapa. Hizi zitatuongezea wafanyabiashara na tax base yetu itaongezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ubunifu huo mkubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa ili tamasha liwe linakuwa mara kwa mara. Nilikuwa najiuliza, ndaenda kuwauliza wenye viti wa kamati, kwa nini ni mara moja kwa mwaka, kwa nini lisiwe mara mbili kwa mwaka? Sisi tunaona kuna faida nyingi sana ambazo tungezipata. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa mhamasishaji wa ulipaji kodi mahiri Tanzania, wewe pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi niwaombe sasa, najua wote tunampenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunampenda Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Ili kuwapenda kwa vitendo ni kuhakikisha kila mtu anasaidia urahisishaji wa ulipaji kodi wa hiari Tanzania. Na tulipokuwa tunafanya maonyesho yetu, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na kampeni ya kuhamasisha watu watumie risiti za kielektroniki, na wewe umekuwa mhamasishaji mkuu. Nitumie hadhara hii tuwaombe sasa tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Kila unapoenda kununua, unaponunua bidhaa, unapopata huduma, na hasa nyie mliopo Paje na Kizimkazi na Zanzibar, mdai risiti za kielektroniki. Kidai risiti, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaisaidia nchi iweze kwenda mbele. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi na TRA, kwa sababu mkoa wa Kusini umekuwa na Kizimkazi imekuwa, tunaahidi tutajenga kituo cha huduma za kodi Kizimkazi ili kuweza kuwahudumia wafanyabiashara wa Kizimkazi na wananchi. Nakushukuru sana, tuko tayari kukuunga mkono katika kila kitu. Asante sana.
Asante sana, karibu mkurugenzi mkuu.